Kwa watoto wa ndani ya tarafa ya Endabash wanaofikia 5835, mafunzo yao juu ya afya ya msingi na hizi na kusaidia watoto wa kike zaidi ya 3033 mashuleni kwa ajili ya kuweza kupata pedi zinazoweza kutumia zaidi ya mara moja. Ni pedi ambazo sasa hivi wanatengeneza pia wenyewe na ni pedi ambazo wanaweza wakazifua wakarudia tena, na wakifuata yale masuala yote ya usafi zinawasaidia sana. Lakini pia tunaona hii imesaidia kupunguza utoro na kurejesha au kusaidia watoto wale ambao walikuwa wanaacha shule kabisa, kwa sasa wanajisikia kwamba wanasitiriwa. Lakini pia huu mradi wa wasichana Karatu Girls umeweza pia kufanya ujenzi wa vyoo 31. Vyoo hivi ni maalum, ni vyoo vya kisasa kabisa ambavyo tumefanya, kuna ambavyo ni maalum kwa ajili ya watoto wa kiume, lakini vile vile pia kwa ajili ya watoto wa kike ambavyo vina huduma jumuishi kwa watoto wenye ulemavu. Vyoo vya ambavyo kitaalamu tunaviita MHM vinatoa faragha kwa msichana na kuna sehemu ya kubadilishia pedi kwa ajili ya usafi wakati wa hedhi na mahali pazuri pa kuzitupa pedi zinazotumika. Hii imepelekea kupungua kwa magonjwa ya maambukizi kama UTI na fungus kwa watoto wa kike. Na vina sehemu ambayo incinerator ni nzuri sana, watoto wanachoma na vinawasitiri kweli watoto wa kike.
Lakini tunayo changamoto kubwa ya mila na desturi potofu kwenye jamii, kwamba mtoto wa kike anapoingia kwenye siku zake, kuna makabila mengi ambayo yanaangalia hizi mila na desturi kwamba mtoto wa kike anapoingia kwenye siku zake haruhusiwi kutoka nje, lakini pia haruhusiwi kwenda shuleni kwa sababu tu ya mila na desturi ambazo tunasema zinachangia ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Lakini pia ni kuendelea kutoa elimu kwenye jamii. Wanaume waelewe kwamba kuna masuala ya siku za wanawake kupata damu kila mwezi. Lakini tusifumbie vitendo hivi macho. Wanaume waseme habari ya hedhi salama ili tuweze kuwa na mazingira safi, tuwe na maji.
Jambo hili si letu kama kina mama, kwamba sasa limekuwa jambo la kila moja, kwamba kila mmoja anatakiwa kuelewa vizuri sana kwa habari ya hedhi. Ndio maana tunasema hedhi ni tunu na msingi wa afya. Lakini lingine ambalo naweza kushukuru kama kwa shirika, kushukuru shirika la World Vision ni jinsi ambavyo wametusaidia katika mambo ya usafi, ikiwepo maji, ndio salama, na hivyo kwamba hivyo ndio vinavyohitajika sana katika kumweka mtoto kwa katika hali ya usalama, hata mtu mzima kumweka katika hali ya usafi.
Hazla Omar, Daily News Digital.